Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu humpa muda dhalim, hata idha akhadhahu lam yuflit, mpaka atakapomkamata hachoropoki, yani hawezi kupata na rehma za Allah kwa hiyo level ambayo atakuwa amefikia. Kwa hivyo walaqad istuhzia birusulin min qablika, hakika walifanyiwa istihza mitume waliokuwa kabla yako. Fa amlaitu lilladhina kafaru, nikawapa muda wale waliokufuru. Ilikuwa aseme hivi, fa amlaitu lilladhina istahzau. Angalia, walaqad istuhzia birusulin min qablika, hakika walichezwa shere mitume waliokuwa kabla yako. Fa amlaitu, ilikuwa aseme nikawapa muda wale waliofanya istihza. Yeye akabadilisha akasema nikawapa muda wale makafiri. Kwa nini? Kwa sababu kuwafanyia istihza manabii ni kufuru. Yani yamebadilishwa maneno ili kutafsiri. Ni kama ile waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna, hakusema an duai, akasema yastakbiruna an ibadati, ili atafsiri kwamba dua ni ibada. Kufanyia istihza manabii ni kufuru. Ndio maana ulama wakasema kufanyia istihza jambo lolote amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza habari ya kufuga ndevu, na makhurafi wanacheza shere ndevu. Si bora tu ubakie umeshindwa kufuga ndevu basi ubakie na balbu zako basi. Lakini kwa nini wewe unacheza shere mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bora huyu ambaye hafugi ndevu anasema ah, bwana mimi nasikitika kwa madhaifu yangu. Lakini wewe unajisifu na una wachoma choma watu wengine wanaofuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ndevu au ya kukata suruali au stara, kucheza shere, ndevu nini bana, dini gani, mauchafu tu haya. Hiyo au amevaa nani kanzu ya mdogo wake. Istihza hizo ni kufuru. Ulama wametaja katika yenye kumtoa mtu katika dini, al-istihza, kufanya istihza bima jaa bihi rasul, kwa kile alichokuja nacho, chochote alichokifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au wakati mwingine mtu anazungumza mafundisho ya Mtume katika engo, Mtume sikafundisha maisha yote katika engo ya mume na mke, kwenye engo ya maromantiki, sio? Mtume kafundisha sema, haya maustazi bwana hawa wanapenda sana kitu fulani. Unafanyia istihza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.